Okay, EP ni kitu ambacho kinalipa sana msanii, na pengine kama EP yako ikifanya vizuri basi inakuwa ni nzuri zaidi. EP ya Diamond Platnumz hapa nikizungumza 4 imefanya vizuri sana ndani ya siku 6. Ndani ya siku 6 ameweza kufikisha stream milioni 30 katika digital platform zote za kusikiliza muziki ndani ya siku 6 tu tangu kuachiwa kwake. Sasa hii imekuwa ni historia nyingine sana kwa Diamond Platnumz, lakini yeye Diamond mara kadhaa ameonekana akiongea kwamba EP yake ni kali sana, kwa sababu kuna watu pia wametoa album lakini zimebuma. Moja kitu ambacho alikisema nahisi ilikuwa kama linatupiwa hivi kwa Konde, kwa sababu Konde pia alitoa album yake ambayo inaenda kwa jina la High School, lakini baada ya hapo akasema Diamond bado akawa watu wanatoa vingoma vingoma, yani licha ya album kutoka, lakini kwa wanatoa vingoma vingoma vidogo vidogo ili mradi viboost nini album. Lakini pia kwa Alikiba alisema anampa kongole sana kwamba ameweza kuistahimili, kwamba katika albamu yake amepata ngoma kali pia ya utu. Sasa hicho ni kitu kikubwa sana kwa Diamond Platnumz kwa siku 6 kupata stream milioni 30 sio kitu kidogo. Kwa kila mtu anapenda ama kila mtu anaona ni kwa namna gani ambavyo anaweza kupata mafanikio kwa hizi EP ambazo zinatoka. Lakini kubwa mi naona kwa Diamond Platnumz kama anaheshimisha hivi mziki wa Tanzania, pengine kupeperushwa vizuri zaidi kwa ajili yake, kwa sababu ameonekana akifanya mambo makubwa na akifanyia mambo makubwa sana mziki wetu wa Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali kupitia hapa pa Mandai TV, kwa sababu hapa Mandai TV ndio chimbo pekee ambalo kila mtu anakimbilia na kupata notification mbalimbali hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Kiawike Jiara.